Wangu. Nimewaita hapa sio kwa kuwapotezea muda, lakini pia sisi kama vijana ni kupigana na kupambana katika biashara zetu na mambo kama haya tunayoyafanya. Mimi kama mimi hapa Sinza kwa Remi nimefungua sehemu ya vitenge ambayo ni Africa Prints. Nilikaa na kuwaza kwamba tufanye culture. Unajua kitenge ni culture yetu. Sasa tukafanya Masai, lakini Masai ni inabeba kwenye nani moja. Kwa mfano kama mimi itabeba umamani. Babangu aitwa Mchukua, kwa sababu mimi ni Mchaga na Masai. So nimeamua kufanya vitenge kwa sababu kwanza ni kitu ambacho napenda always, napenda kuvaa hata kwenye red carpets napenda kuvaa vitenge. Hata nilipoenda Kongo juzi nilivaa vitenge. Ni kitu ambacho napenda. So nilipoona napenda kitenge, basi nikaona kwamba ni sehemu yoyote ambayo naweza kutumia. Lakini pia mbali na yote, kitenge ni kitu ambacho hakijawahi kuchuja. So nilijiongeza na kusema kwamba okay, nimeshashona, nimeshafanya mambo ya vitambaa, lakini sasa hivi labda nijikite kwenye vitenge. Ukiwa mfanya biashara, kila kitu unajaribu, huwezi jua wapi utatokea. Kwa mimi binafsi yangu kwa mwaka huu 2020 nimeamini kwamba labda kitenge nikijaribu huku, na always mimi huwaga sijawahi kujaribu na kufail. Nikijaribu nikiona kufail nasema no, sito fail, nitaendelea. So nimejaribu 2020 kufanya vitenge na ninaamini labda inaweza ikaja kuwa biashara yangu ambayo ni kubwa zaidi ya nilizowahi kufanya. Na miaka 4 kwenye biashara, nimefanya sanaa, nimekuwa machinga, nimeuza vitu barabarani. Watu wa Kariakoo walikuwa wananifahamu kwa jina la dada wa nini, dada wa sabuni. Lakini sasa hivi labda wananifahamu kwa jina la Wolper. Akiwepo rais wao, alikuwa kipindi hicho wa Kariakoo anaitwa Toma Toma. Ndio walikuwa wateja wangu wakubwa na watu wengine ambao walikuwa wanakuwa ni wateja wangu. So mimi kama mimi always napenda kujaribu na sipendi kukatishwa tamaa. Kila ninachojaribu na kiamini mimi kama mimi. So kwa sasa hivi 2020 nimeamua kujaribu kwenye vitenge na ninaamini kwenye vitenge. So nimeanza na nataka kutengeneza wateja wangu wapya kupitia vitenge. So niko hapa na nimeamua kuzindua sehemu yangu ya vitenge, na nitakuwa na kila aina ya kitenge kwa bei nafuu, kwa bei ambayo unahisi kwamba ukipata kule unapopata ndio unaipata hapa. Actually watoto wa Uswahilini Tandika huko wanapenda vitambaa, bado hawajaingia sana kwenye vitenge. Kwa hiyo nilisema kwamba naweza nikaua ndege moja kwa jiwe moja, nikachukua vitenge vyangu nikapeleka Tandika, lakini nikaja kwenye research yangu ambayo nimekaa pale kwa muda almost mwaka sasa Tandika, nikajua kabisa kwamba soko la vitenge kule hakuna. Kwa hiyo nikasema kwa kuwa nina mtaji naweza kufungua branch nyingine. Kwa hiyo nimefungua branch ya hapa ili kuwaambia watu wa Sinza niko hapa, na watu ambao walikuwa wanatakiwa kwenda kupata vitenge vinavyopatikana kwamba vinaweza vikapatikana Sinza. Kwa hiyo Tandika na Sinza havihusiani. Tandika ni vitenge. Watoto wa Uswahilini kila wiki wanashiriki. Kwa hiyo vitambaa ndo vyao. Watoto wa Uswahilini, wasichana wa Uswahilini, wamama wa Uswahilini, ukiwauzia kitu 5,000, 7,000, 10,000 ndio hiyo bei sana, 15,000, 20,000 watakuelewa. Lakini ukiwauzia vitu kuanzia 30 kupanda juu kidogo utakuwa una, you know, kwa hiyo tunaangalia soko. Ukiwa kama mfanyabiashara au ukiwa kuna kitu ambacho unataka kuwa nacho serious na unaangalia pesa, lazima uangalie, je, soko hili nikiliweka hapa litaenda au halitoenda. So nimeangalia soko la vitenge nikiliweka Tandika sitopata. Japokuwa hamna mtu anauza vitu vitenge Tandika. So nikaona kwamba lazima nitafute sehemu yake. So hii ni ofisi nyingine tofauti na Tandika. Wakishua ni maneno yetu ya kila siku ya mtaani na ni slogan tu ambayo inatumika kwenye biashara. Unajua katika biashara lazima utafute jina ambalo litaongelewa. Wakishua. Okay, wakishua ni nini? Ni nini? Yaani Mtu anapojaribu kutafuta hiyo ni nini, ndio anapopata jibu la kwamba ni kitu gani unafanya. So mimi binafsi yangu ni star ambaye najiwekaga kwenye kundi la Uswahili sana, kwa sababu kwenye ushua sipo. Mi chochote nafanya. Nikitoka hapa kwenye vitenge, ukiniambia nikauze nyanya Kariakoo, naweza kwenda kuuza. Kwa hiyo nipo kote kote. Ni mtafutaji ambaye huwa siogopi, simwangalii mtu, huwa najiangalia mimi na kipato changu. Yeah.